Bila kupoteza muda niseme hivi, leo ninataka nizungumze kwa habari ya Injili. Wakristo wengi wameingia kwenye mkanganyiko, hata imewasababisha kuhangaika hapa na pale, kuhangaika katika makanisa mengi mbalimbali, wakimtafuta Mungu, lakini bila kujua Mungu wa kweli anapatikana vipi, ila pia bila kujua Injili ya kweli ni Injili ya namna gani. Niseme tu hivi, kuhangaika na makanisa siyo solution ya wewe kumpata Kristo, isipokuwa wewe kumjua Kristo, kutulia na kuitambua Injili ya Kristo itakuwa ni suluhu ya wewe kumpata Kristo na kumjua Kristo. Awali nimewahi kuzungumzia habari ya kanisa kidogo. Nilisema kwamba kanisa tunavyoweza kulitafsiri nyakati za Agano la Kale ni tofauti na tunavyolitambua kwa nyakati za sasa. Kwa nyakati za Agano la Kale linatambulika kama hekalu lililojengwa kwa mikono na Suleimani, ambalo watu walilijenga kwa muda wa miaka 40 na waliabudu ndani yake. Lakini katika Agano Jipya Yesu alisema ya kwamba nitalibomoa hili kisha nitalijenga kwa siku hizi tatu. Nikiwa nina maana kwamba kanisa kwa nyakati hizi sio lile lililojengwa kwa mikono. Kanisa ni Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo umekaa ndani ya hekalu la Kristo, na Kristo akikaa ndani yako unakuwa ndani ya Kristo, yani unaabudu ndani ya hekalu la Kristo. Kokote unakokwenda, hekalu la Mungu liko ndani yako, unaabudu Kristo akiwa ndani yako. Kwa hiyo basi, mkanganyiko wa Injili umetokana na kuwa na wahubiri wengi tofauti tofauti, ambapo wengine sio waliopewa ufunuo na Kristo kutuhubiri sisi Injili, wamekuja kwa ajili ya matumbo yao, ila pia wengine ni mawakala wanaotumika ili kuwavua wana wa Mungu kwenda katika ufalme wa nguvu za giza. Injili ni nini? Injili ni habari njema, lakini habari njema siyo Injili. Ni neno gumu kidogo kuelewa. Narudia, Injili ni habari njema za Kristo, lakini habari njema siyo Injili. Tushirikiane neno linalopatikana katika Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 35. Mathayo 9 mstari wa 35, neno linasema hivi: na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Huyu ni Yesu, alikuwa anazunguka hapa na kule, anaenda kwenye masinagogi, anahubiri habari njema ya ufalme. Tukirejea msemo niliosema kwamba Injili ni habari njema, lakini habari njema sio Injili, nilikuwa ninamaanisha hivi. Mfano, wewe ukiomba kazi sehemu fulani, alafu baadaye ukapigiwa simu, bwana kazi imepatikana, unatakiwa kuja kufanya Interview, au unatakiwa kuja kuanza kazi siku fulani. Hiyo ni habari njema. Lakini je, unadhani kwenye hiyo habari njema ni injili? Inaweza ikakuokoa wewe ukaingia katika ule ufalme? Hapana, sivyo. Mfano mwingine, tuchukulie una ndugu yako ni mgonjwa, yuko hospitali, au ni mjamzito yuko hospitali. Baadaye ukapigiwa simu, bwana, mke wako amejifungua salama, au ndugu, mgonjwa wako amepona, ameshatoka hospitali. Itafurahisha kwa sababu ni habari njema. Lakini je, ni injili kwa sababu hiyo? Hapana. Ndio maana nimesema injili ni habari njema, lakini habari njema sio injili. Hapa tunaona Yesu anahubiri habari njema za ufalme. Kwa hiyo habari njema yoyote ili iitwe injili, kwanza iwe ni ya ufalme, lakini pia iwe inalenga kuokoa roho za watu kutoka katika ufalme wa giza kuingia katika ufalme wa Mungu. Hiyo ndiyo injili ambayo tunaita habari njema za ufalme. Lakini habari njema zikiwa hazilengi kumwokoa mtu, kumtoa mtu katika dhambi au katika ufalme wa giza na kumuingiza katika ufalme wa Mungu, habari njema hizo sio injili. Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka kwa sehemu. Sasa tusikurupuke kuhubiri injili tu ovyo ovyo, wala tusikurupukie injili za watu wanazohubiri bila kujua lengo la injili ni nini. Chanzo cha injili ni dhambi. Yaani kilichofanya injili ije ni kwa sababu watu walitenda dhambi. Lakini from the beginning, kutoka mwanzo, tujifunze injili iliyo sahihi ipo kwenye sura ipi na tufuate lipi. Mwanzilishi pekee alianza kuihubiri injili ni Yohana Mbatizaji. Tufungue kitabu cha Mathayo. Mathayo Mtakatifu, ukisoma sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza pale, anasema siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika za Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huyu ndio mtu wa kwanza kuanza kuihubiri injili ulimwenguni, akipita katika maeneo ya nyika za Uyahudi na kuihubiri injili. Lakini baada ya yeye kuhubiri, amehubiri, amehubiri, akaona watu wanaguswa sana, kitu ambacho hakutegemea. Akashangaa Uyahudi wote wanakuja pale ili kuja kubatizwa na kuungama, wanakuja pale ili kuja kubatizwa na kuungama dhambi zao. Akasema, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Ina maana lile neno la injili alilolihubiri Yohana liliingia ndani likawagusa, lilipenya ndani ya moyo likagusa, wakajiona kwamba ni wenye dhambi, alafu wakaenda pale kuungama dhambi zao na kubatizwa. Nitafafanua vizuri Baadaye ili unielewe, kwanza tuitambue injili iko kwenye sura gani. Mipango ya Mungu ni mingi na wala haiwezi kuvunjwa na mwanadamu. Sijui ni kwa nini baadaye Yohana Mbatizaji alitiwa gerezani. Wakati huo Yesu tayari yupo naye ameshabatizwa, lakini hakuianza kazi kwa sababu habari zake alihubiri nani? Yohana. Yaani ni mfano wa mtu anayekuja kukuambia habari zangu mimi wakati wewe unaniona mimi. Si hafadhali uje kwangu mimi moja kwa moja uzisikie? Kwa hiyo Yesu hakuanza kuihubiri, lakini maandiko yanasema hivi katika Mathayo 4 mstari wa 12 anasema, basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali. Mstari wa 17 anasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Umeshaanza kupata siri hapo. Yohana anaanza kwa kuhubiri tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu naye baada ya kusikia Yohana ameshatiwa gerezani, akaanza kuzihubiri habari njema yeye mwenyewe akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kitu kile alichohubiri Yohana ndiyo hiki anahubiri Yesu. Jiulize ni kwa nini? Kuna kitu gani hapo? Nataka uitambue siri ya Injili. Baadaye tena, baada ya kuwa Yesu amehubiri na kuona kwamba wanahitajika watendakazi kwa sababu yeye hawezi kwenda hapa na pale, alichagua mitume 12. Alipowachagua wale mitume 12 ili wakaihubiri Injili pande zote, neno alilowaambia ni hili. Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 anasema, hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema. Hapa Yesu anawachagua wale mitume 12, alafu anawapa kazi ya kuhubiri, lakini kitu anachowaambia mhubiri ni hiki. Asema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Anawaagiza Yesu, anasema hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Na sehemu nyingine ukisoma anasema alichagua wengine 70, nao aliwaagiza hivi hivi kwamba hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Haya, hili ni jambo la tatu. Tumeanza kumuona Yohana anahubiri akisema neno hilo hilo, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunamuona Yesu naye anaanza kuhubiri neno hilo hilo, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini alipowachagua mitume wale 12 na wale 70, aliwaagiza hivyo hivyo, hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Kuna nini katika mambo hayo, au kuna nini katika hilo neno? Kiini cha Injili kina mambo matatu muhimu ya kuyajua. Injili unayohubiriwa ikikosa hata mojawapo la hayo, unatakiwa kuikweshe.
Haiwezi kukutoa wewe kutoka mahali pabaya kwenda mahali salama. Mambo haya ni kama ifuatavyo. Anaposema tubuni, anazungumzia habari za toba. Hilo ndio jambo la kwanza, toba. Jambo la pili anasema kwa maana ufalme wa mbinguni. Jambo la pili ni ufalme, na jambo la tatu ni wakati. Kwa maana anasema umekaribia. Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Neno umekaribia linaashiria nyakati, kwamba is not too far, sio mbali sana. Ni wakati huu tunaoendea, umekaribia, uko usoni. Kwa hiyo injili imebeba mambo matatu: toba, ufalme wa Mungu na nyakati. Tuanze habari za toba. Toba ni kwa sababu watu wametenda dhambi. Kwa hiyo injili imekuja kuwahamasisha watu au kuwaonya watu wazitubu dhambi. Wakishatubu dhambi waingie katika ufalme. La pili, ufalme. Ufalme ni kwa sababu tangu kukosa kwa Adamu na Eva, Shetani alichukua mateka na kufanya ufalme uwe chini yake. Kukawa na mapambano kati ya ufalme wa Mungu mbinguni na ufalme wa Shetani. Lakini kusudi la Mungu, kama alivyokusudia kuumba watu wakae na Mungu siku zote, akamtuma Kristo ili wakimpokea na kutubu zile dhambi zilizowafanya watoke kwenye ufalme wa Mungu, baada ya kuwa wametubu warejee tena katika ule ufalme wa mbinguni. Maana sasa duniani sio mahali pa Mungu, adui amepatawala, anaturejesha mbinguni tuishi pamoja naye katika ule ufalme. Wakati ni kama siku zile za Nuhu. Nuhu alipoambiwa tengeneza safina na kuanza kutengeneza, watu walianza kumshangaa na kusema mbona gharika haiji? Kwa hiyo walikuwa wanacheza na wakati kwamba no, hichi kitu hakiji, lakini wakati ulipofika tu gharika ikaja, wakaangamia. Hapa anasema wakati umekaribia, anataka yule anayeisikiliza Injili, anapoisikia Injili asiuweke wakati wa mbele kwamba nitatubu baadaye, kwamba nitampokea Kristo baadaye. Yesu anataka mtu ajenge hisia za wakati wa sasa kwamba ninapoisikia Injili sahihi ndipo inanipasa kutubu. Kwa sababu gani? Sijui saa wala wakati wa kurudi Kristo, na inatakiwa anapokuja anikute safi. Sasa kama nikiweka wakati ujao, yeye akaja dakika mbili mbele, nitakuwa wapi? Ni jehanamu. Mtu yeyote anapohubiri, ahubiri Injili iwe imelenga haya matatu: toba, ufalme, nyakati. Lakini pia asili ya Injili huwa ni ya moyoni. Mtu anayehubiri Injili kutoka katika ufunuo wa Kristo kweli, yule anayehubiriwa akisikia, huwa inaingia ndani, inafanya changes yenyewe, kwa sababu ni uweza wa Roho uletao wokovu. Kwa hiyo anapohubiri mhubiri yeyote, anaachilia ule uweza wa Roho uingie ndani Ya mtu, ubadilishe fikra za mtu, alafu umpe wokovu. Kwa hiyo asili ya injili ni ya moyoni, alafu injili yoyote haipokelewi kwa ushawishi wa kibinadamu. Ukiona umeokoka kwa sababu ya kushawishiwa na mtu kwa mambo ya kibinadamu, ujue bado hujaokoka. Unatakiwa kuifuata injili, kuipata injili ya kweli. Maana wapo watu wanaweza kuingia kwenye mahusiano, lakini ili waishi labda wapate kuoana, wanashuhudiana kwenda kwenye wokovu fulani, ila kusudi lao sio kumpokea Kristo baadaye waingie mbinguni. Kusudi lao ni kufanya engagement. Hapo hujapokea injili. Kuna wengine wanaenda kupokea injili kwa sababu tu ni wagonjwa ili wakaponywe. Yes, ugonjwa huo ni chanzo cha wewe kumpokea Kristo, lakini jenga katika hisia zako, unaenda kupokea injili au unakubali kutubu, sio kwa sababu upone, kwa sababu uende katika ufalme wa Mungu, kwa sababu usamehewe dhambi, kwa sababu nyakati tulizonazo ni za hatari na Kristo ni karibu kuja. Unajua, kwa sababu wengi wameweka fikra za kufuata injili ili waweze kupona, ndiyo maana hawaponi. Maana anachokitazama Kristo, huyu mtu amekifuata ni nini? Amefuata kupona. Okay. Na Kristo anajua ya mbele, nikimponya huyu mtu ataenda wapi? Let's say unaumwa labda miguu, ile miguu inakufanya wewe usiwe huru kufanya mambo fulani fulani ambayo pengine Mungu ameona huyu mtu kwa sababu amekuja kwangu ili nimponye miguu, nikishamponya miguu ataenda disco, ataenda klabu, ataenda huku na kule ili kunitenda dhambi. Nadhani Mungu atakuponya? Hiyo ni kwa sababu umefuata nini? Kupona. Lakini Mungu anajua baada ya kupona nini kinafuata? Dhambi. Hawezi kukuponya. Anachokifanya Mungu, anataka wewe umfuate Kristo usamehewe dhambi. Anajua kabisa kwamba huyu mtu kama amenifuata mimi kwa kutubu dhambi zake apate kusamehewa, nikishamsamehe ninampa ushindi wa dhambi. Kwa hiyo baada ya hapo, hata nikimponya huyu mtu ana ule ushindi wa dhambi, hatakuwa na hamu ya kwenda tena kunitenda nini? Kunitenda dhambi. Injili inachoma. Injili lazima iwe imebeba onyo. Yohana alipobatiza, Yohana alipohubiri, tumesoma, nimetoka kueleza mara ya kwanza, anasema wale watu wote walijawa na hofu, wakamwelekea pale Yohana, mpaka Yohana akashangaa, akaanza kusema, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya? Kwa hiyo injili imebeba nini? Maonyo. Lazima ingie ndani ikuonye. Unakuta wewe mwenyewe unafikiria, da, katika hili kweli hapa mimi naenda motoni katika hili hapana. Kwa sababu injili inapopenya ndani inachoma yenyewe automatically, inakufanya uonyeke, inakufanya ujipatie simanzi wewe mwenyewe ya matendo yako. Ndicho kilichotokea wakati ule ambapo Wayahudi wakaamua kwenda kumfuata Yohana pale ili wapate kubatizwa. Sasa usiulize kwa nini hao hao ndio waliomkana Kristo baadaye. No, huu si wakati wa kutambua. Tunachotakiwa kujifunza ni kile walikwenda wakionyeka na kuumia sana na kujiona kwamba ni wenye dhambi, wakatubu. Lakini kitu kilichofanya hiyo ni ile injili iliyohubiriwa. Sasa nyakati hizi mtu anaweka matangazo Njoo, hauna kazi utapata kazi. Yesu Kristo amekuja kuwapa watu kazi. Kumbuka Petro na Yohana na wanafunzi wote ni mitume ambao ni vielelezo kwetu. Petro alifikiria sana kwamba Kristo ametutoa sisi kwenye kazi, ametukuta tunavua samaki, ametutoa sisi katika uvuvi, tungeendelea kujipatia faida. Sasa akauliza akasema, Mwalimu, anamuuliza Yesu hapo anasema, tumeacha kila kitu tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akasema, mtapata mara 100, koma na uzima wa milele. Maana ya mara 100, it means 100% ya kila kitu tunachokihitaji tunakipata, lakini zaidi uzima wa milele. Hii inamaanisha kwamba mtu akimpokea Kristo kwa moyo, akaungama dhambi zake kutoka moyoni, hakuna neno atakalo liomba asipate, kwa sababu amepewa mara 100, lakini zaidi uzima wa milele. Ana kila analoliomba hapa duniani katika maisha haya ya mwili, lakini ana privilege kubwa zaidi, anao uzima wa milele. Kristo anapokuja leo hata kesho anakwenda mbinguni. Ila sasa wapo watu wanaofuata ya mwilini, hawataki kusikia habari ya toba. Amesikia kuna mkutano sehemu fulani, anapeleka wagonjwa kama anao nyumbani, au yeye mwenyewe anahitaji kazi, anaenda aombewe ili apate nini? Apate kazi. Anaenda aombewe ili apate nini? Apate mke. Lakini hajafikiria kuupokea uzima wa milele ndani yake, hajafikiria kumpokea Kristo. Kwa hiyo hata pale wanapoenda, wataenda watu kuungama dhambi zao, yeye ila anachokiamini ni kwamba ameenda pale ili afanyeje? Apate kile anachokihitaji. Watu wengi wanakosa kwa sababu hiyo. Haya, ukishapata hicho unachokihitaji, mwisho wake ni nini? Anasa. Ukishafanya anasa sana, mwisho wake ni nini? Jehanamu. Sasa Mungu ana faida gani kwako? Hivi aanzaje kukuponya? Okay, lakini hatuwezi kumwekea Mungu formula. Mwingine anakuwa hana imani, ila Mungu anajua kwamba baada ya kuwa nimemponya ndipo atapata imani ya kuniamini mimi. Anaweza akakuponya hata kama wewe hukuanza kufikiria Injili. Akisha kuponya baadaye anakupa ufahamu upate kujua kwamba yeye ndo aliyekuponya na unahitaji kuokoka. Kwa hiyo wengi wanaokolewa kwa njia hizo. Hayo ndiyo mambo ambayo nimetaka niyazungumzie kwa habari ya Injili japo kidogo. Niishie hapo kwa leo, mengine nitayazungumza wakati ujao. Kwa majina ninaitwa Heri Atupele, mwinjilisti, nimeokoka, ninamshukuru Mungu, nipo safarini kuelekea mbinguni. Namba yangu mimi ni 0768068378. Wapo na lolote usikose kunipigia, tushirikishane, tuombeane, tujifunze, lakini pia pokea wokovu kama umekukalia mbali. Mungu akubariki. Amen.